Walitabiriwa. Kina Judith wakawa pesa walitabiriwa. Kina Zumaridi nao walitabiriwa. Kina kiboko ya wachawi walitabiriwa. Kina kuhani Musa walitabiriwa. Kina nabii Maisa nao walitabiriwa. Waimbaji wa uongo, nyimbo zao za uongo, wanatumia ubongo, wamelikataa gongo. Wahubiri wa uongo na manabii wa uongo, wanatumia ubongo, wamelikataa gongo. Dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni, dunia iko ukingoni, dunia inaomboleza, dunia iko ukingoni, dunia inaomboleza. Jamani. Wachungaji wameikata kweli, waimbaji wameikata kweli, masuala ya kujipamba kanisani yamepamba, mavazi ya kikahaba kanisani yamepamba. Ukiwaambia waache, eti unapiga kelele, wanakuambia karate, injili yangu ya kale. Kanisa limefanana na dunia, waimbaji wamefanana na dunia, wachungaji wamefanana na dunia. Kama pembe nao wanavaa, kama suruali nao wanavaa, kama mawigi nao wanaweka. Yote unayoyaona yalitabiriwa na Yesu. Kina Mwamposa Jueni kwamba Yesu yu karibu. Jueni kwamba Yesu yu karibu. Muonapo dalili mbalimbali zaonyesha, jueni kwamba Yesu yu karibu. Magonjwa ya kutisha, maajabu mbalimbali, jueni kwamba siku za mwisho. Jueni kwamba siku ni za mwisho. Jueni kwamba Yesu yu karibu. Wana Afrika, jueni kwamba siku ni za mwisho. Jueni kwamba Yesu yu karibu. Jueni kwamba siku ni za mwisho. Jueni kwamba Yesu yu karibu. Upendo wa wengi, jueni kwamba siku ni za mwisho. Jueni kwamba Yesu yu karibu. Nabii Isaya, yeye katabiri, Mtume Yohana naye kaonyeshwa. Yesu mwenyewe kayathibitisha, siku za mwisho zitakuwa za hatari. Mlio wa roho, ninyi msitishwe, kesheni basi, jiwekeni tayari. Manabii wa kale waliyatabiri, Mtume Yohana naye kaonyeshwa. Yesu mwenyewe kayathibitisha, siku za mwisho zitakuwa za hatari. Mlio wa roho, ninyi msitishwe, kesheni basi, jiwekeni tayari. Kwamba siku ni za mwisho. Jueni kwamba Yesu yu karibu. Imani za wengi jueni kwamba siku ni za mwisho. Jueni kwamba Yesu yu karibu. Chochote mnacho, jueni kwamba siku ni za mwisho. Jueni kwamba Yesu yu karibu. Chuki na chuki, jueni kwamba siku ni za mwisho. Jueni kwamba Yesu yu karibu. Wapendwa, shtuka, Yesu yu karibu. Kulitwaa kanisa. Yesu kasema, mkiyaona, na mtambue, siku ni za mwisho. Watu kupenda pesa, kuliko kumpenda Mungu. Yale yale yaliyotabiriwa kwamba siku ni za mwisho. Shtukeni wapendwa, kilichobaki, tujiweke tayari, anaye kilichobaki, tujiweke tayari. Yesu kasema, mkiyaona, na mtambue kwamba mtambue, hiyo ni indicator za mwisho. Kupenda pesa kuliko kumpenda Mungu ni dalili za kuja.
Karibisha wote tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hakika ni siku ingine tena nzuri yenye Kristo tena ametuandalia kwa ajili ya neno lake katika maisha yetu. Basi mahali popote unanipata, karibu sana tunapoanza vita hivi kati ya nuru na giza, lazima usimame imara. Maisha yako ndipo nuru ijae katika maisha. Lazima upate madhabahu itakaye kufundisha kweli, sio tu injili ya michezo wala tamaa za vitu vya dunia hii. Kuokolewa katika maisha sio jambo la mchezo. Kwa hivyo ni sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia za Bwana, maana Yesu Kristo yu njiani kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watakatifu. Wakati ambao tutumie vyema sana muda kwa ajili ya kuimarisha sana uhusiano wetu na Kristo ili tusije tukashindwa. Najua mko kazini, lakini natamani utakuwa tunanitapia screen kwa ajili ya ninapoanza, tusikuje tukashukishwa kwa ajili ya kukosa kutap screen. Pia wakati mwingine inasaidia, na pia tunapoanza tunaanza kwa imani kabisa na tukamilishe kwa imani kabisa, maana Bwana ametuandalia tena ibada kubwa sana, ibada hii ya ukombozi, ibada ya nuru kuangaza katika giza na kulishinda giza nguvu, na wanadamu kubaki katika Kristo na wanadamu kujivunia Kristo kabisa katika ndani ya roho zao. Maandiko haya tulipewa ni Biblia ambayo tumepewa ili tupate kufundisha wanadamu wapate kuielewa, lakini maandiko haya tunapata kuona kwamba inahubiriwa kwa mwili na inafundishwa kwa mwili. Sasa kuelewa maandiko haya imeleta shida kubwa sana kati ya nuru na giza. Giza linafundisha madhabahu siku ya leo, na giza limetawala, lakini Yesu anasema nuru itashinda giza, giza litalishinda nuru. Ni kujiandaa na kusimama imara ili Kristo apate kutia nguvu katika safari hii tunayoishi, tunaopigana vita vizito sana, ambao wanadamu hawajui ya kwamba ni mambo gani ambayo imeinuka juu ya maisha yao au ni mambo gani ambayo imeinuka katika mahitaji zao. Kwa hivyo katika muda huu ni muda mzuri sana tunapostahili sana kumtafuta Mungu katika maisha yetu na kumuinua sana katika maisha yetu ili tupate kuwa salama katika maisha yetu. Natamani tumnisaidie kutap screen kwa sababu tusiangushwe katikati tunapofika labda katika ujumbe mzuri, naweza tukashukishwa na tukakosa lile la kusema, lakini tunapokuwa na Kristo na tupe ushindi katika maisha yetu, basi tuko salama kabisa katika ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo ni siku ya Wednesday tarehe 19 mwezi wa 11 2025 saa 5 dakika 59 saa za Afrika Mashariki. Mahali popote unanipata, basi ni Apostle Chris Eliya nikiwa hapa nchi ya Kenya, ni kaunti ya Busia, tunaporejesha nuru katika giza, kwa sababu giza limetawala ulimwengu na giza limewatawala wanadamu, na wanadamu wamekosa kujua kwamba wafanye nini au ni nani atawaokoa, nani atakayehubiri Injili itakayokuja kuponya nafsi zetu na itakayokuja kutuondolea shida, magonjwa, vita, uchawi ambao umezunguka maisha yetu. Ni sharti tukae katika utakatifu ili tupate kuokolewa, ili tupate kuwa pamoja na Kristo katika maisha yetu. Safari inataka sana imani, kanisa la Kristo, ili tusimame vyema sana, tupate kushinda kila jaribu na kila maagano ambao zinainuliwa na shetani katika jamii mbalimbali, katika familia, katika mateso ambao inazidi kutafuta wanadamu katika nyakati hizi za mwisho, wakati kanisa linazidi kupitia kwa wakati mgumu, wakati kanisa linazidi kupitia katika uzito na kanisa linapitia katika mateso ambao hawajua kwamba watajiondoa namna gani katika mateso na watajiondoa namna gani katika hizi maagano ambazo zimewekwa. Kwa hivyo ni wakati mzuri sana, wakati ambao Bwana anatuinua tena na kutupatia na ya kulitangaza neno lake na kukuja kwa kanisa limekuwa limebaki katika likajua kwamba kumtolea Mungu sadaka, kumtolea Mungu tithe kwa tunataka sana Mungu atupiganie, ambao tunataka sana Mungu atutetee wakati ambao shida na vita zimezidi kusimama katika uso wa dunia, wakati ambao mateso imezidi kusonga katika uso wa dunia. Nitapie tu screen tafadhali please, nakuomba tu nisiwezi nikajitapia mwenyewe screen na wewe umekaa pale. Wakati ambao vita, shida, mateso zinazidi kusonga katika ulimwengu, wakati mzuri ni wewe tu kukaa chini na kutafakari katika ndani ya roho yako. Tazama ile shida unayopitia, tazama yale magumu unayopitia. Wakati ni sasa ambaye sauti ya mtu inayelia katika nyika imekuja kwa ajili ya kuokoa roho yako, imekuja kwa ajili ya kuokoa maisha yako, imekuja kwa ajili ya kuponya magonjwa ambayo imejaa katika viungo za mwili, imekuja kwa ajili ya kurudisha mwangaza uliopotea katika mwili wako, katika maisha yako. Na ndio jambo nzuri sana huwa naambia kanisa na kila wakati, unaweza ukatumia muda kidogo kukaa mahali hapa na kusikiza neno la Mungu, na unaweza ukatulia na kusikiza meseji kuu kubwa sana ambayo Kristo anaachilia katika ulimwengu na katika nchi ya Kenya kwa masaa tu mawili au saa moja au dakika 30 au masaa 3, na ukapata kwamba Kristo amechange maisha yako, Kristo amechange historia ya maisha yako, Kristo amekuondolea magonjwa, Kristo amekuondolea vifungo ambazo umekuwa unapitia mbalimbali. Tumeona Kristo akifanya kazi kubwa sana katika madhabahu, kuwaponya watu, kuwarejeshea watu maisha yao, kuwasimamisha watu katika njia inayofaa. Neno la Bwana katika Bwana wangu linaloketi katika mkono wangu wa kuume, hata afanyapo maadui zangu kuwa chini ya miguu zangu. Kwa hivyo itakuwa namna gani wakati ambao unasema Yesu ni Bwana, na huyu Yesu ni Bwana, lakini kwa nini hapigani kwa ajili ya maisha yako? Yesu ni Bwana, kwa nini hakutetei katika maisha yako? Yesu ni Bwana, kwa nini hakusimamishi katika maisha yako? Yesu ni Bwana, kwa nini hakusaidii katika maisha yako? Sasa wakati ambao giza limesimama na likatawala kanisa, likatawala kanisa, na wakati giza limetawala kanisa, basi jueni ya kwamba hata umuitapo Kristo, hata uombapo, jua kwamba mambo itakuwa magumu. Lakini wakati ambao Kristo ameinua watumishi wake na kuwaleta katika ulimwengu na akasema kwamba endeni mkawahubirie kosa lao, endeni mkawaambie ujumbe wangu, watakaonyenyekea na kutii, basi wakawe wameokolewa katika maisha yao, wakawa wameokolewa katika mateso ambao wameyapitia ni kwa muda mrefu, na kwa ajili ya kukosa ukweli ule uliomo ndani mwangu. Kwa hivyo ni vizuri sana, kila mtu ako na maisha yake. So kitu chochote unachopitia wewe ndio unajua. Imani yako inaweza ikakuokoa, sio pesa zitakuokoa. Imani yako inaweza ikakuokoa. Kuharibu muda wako na uketi mahali hapa na kusikiza neno la Kristo. Wakati nitakapoingia katika msako na operation kwa ajili ya kuokoa maisha yako, ndipo utajua kwamba ulifungwa na wewe hujui kama ulifungwa. Watu wanafunguliwa, watu wanapona, watu wanamshukuru Kristo, watu wanamshuhudia Yesu kutoka sehemu mbalimbali katika miji hizi au katika nchi hii au katika nchi zinginezo. Basi tujua kwamba Kristo ametupatia nafasi nzuri kwa ajili ya kujirekebisha ili tupate kurudi katika njia, tupate kurudi katika msimamo utakaomfurahisha Kristo, msimamo utakaompendeza Yesu. Hakuna jambo lisiloisha, hakuna kitu kisichoisha. Jueni ya kwamba maisha ya duniani kuna mwisho, lakini tunaye Kristo anayetutia nguvu, akiwa anatuambia kwamba tunyenyekee tu na tuendelee kutubu na kusikiza maonyo yake, kwa sababu ile siku usiyoijua, siku wala saa, basi hurudi kwa ajili ya kanisa lake takatifu.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ni mlango wa 14 mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenyu. Tazama, jambo la kwanza anasema msifadhaike. Na kwa nini leo kanisa tunapata kwamba wanadamu wale ambao wameokoka wamejaa na kufadhaika katika mioyo zao, wamejaa na kuteseka, wamejaa na kuhangaika, wamejaa na kujiuliza maswala ambaye ni maswali haina majibu yake. Wameishi wakihangaisha roho zao kwa ajili ya kung'ang'ania vitu ambavyo vitazidi kuwasukuma au vitazidi kuleta mgawanyiko kati ya mwanadamu na Kristo Yesu. Andiko likasema kwamba msifadhaike katika roho zenyu, msifadhaike. Mimi ninaenda kuandalia makao. Mimi Bwana ninaenda kuandalia makao. Mimi Bwana. Tazama, msifadhaike. Mimi Bwana. Nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi tena sana, bali anatafuta watakatifu wale watakaosimama, wale watakatifu watakao sasa kwanza kuligundua hili neno na kujua kwamba kumbe Biblia hii jinsi inavyohubiriwa haihubiriwi tu na kuipokea jinsi vile tulikuwa tunaipokea. Akasema ninaenda kuandalia, na nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi, kuna makao, viti, nafasi, maisha mazuri, maisha isiyokuwa na kikomo. Nyumbani mwa Bwana kuna furaha, kuna sherehe. Wale watu ambao waliokubali wokovu, watu ambao waliokubali msalaba na wakasimama katika njia ya kuzidi kumpenda Kristo, katika njia ya kutubu, kulia, kulia mbele za Jehova, kutafuta neno la Kristo, wanatubu kila siku na kila wakati. Akasema nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi, nyumbani mwa Bwana kuna viti, kuna nafasi, kuna majumba mazuri. Nyumbani mwa Bwana kuna nafasi nzuri ambaye amewekea kanisa ili kanisa lipate kuishi maisha yale ni mazuri, hailinganishwi kama maisha ya duniani. Kwa nini unafadhaika katika ndani ya roho yako wakati ambao Kristo anasema usifadhaike moyoni mwako, usifadhaike katika maisha yako, usifadhaike. Mimi Bwana ninaenda kuandalia makao. Nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi ambaye kanisa linastahili sana litubu na litafute sana njia itakayezidi kumpendeza Jehova, njia itakayezidi kumpendeza Yesu, ili kanisa lipate kuondolewa katika mateso, ili kanisa lipate kuondolewa katika vita, ili kanisa lipate kuondolewa katika hizi minyororo ambazo wamefungwa na shetani. Kuna watu leo wanaishi katika magonjwa, kuna watu leo wanaishi katika vita, kuna watu leo wanaishi katika kukataliwa, kuna watu leo wanaishi katika kudanganywa, na katika hiyo njia imefanya wanadamu wameondoka katika njia ya Kristo, imefanya wanadamu kutofautisha ukweli na uongo imekuwa ngumu. Wanakubaliana na injili za mwili kabisa kuliko kukubaliana na injili ya uzima wa milele. Akasema kwamba usifadhaike katika rohoni mwako, usihangaike na hii dunia, usihangaike na hizi kazi, usihangaike na kile kitu cha mtu anakuambia, bali zidi kulitafakari neno la Bwana, zidi kutafakari ukuu wa Kristo, zidi kutafakari ushindi wa Bwana, zidi kutafakari ujumbe huu, zidi kutafakari hii neema. Usifadhaike katika rohoni mwako. Basi tunaandaliwa makao sisi kama wateule, sisi kama masujaa tunaandaliwa makao mahali penye ni pazuri. Hakuna jambo lolote ambalo litakuja kumpata mteule na kumuumiza katika roho yake. Watu wabarikiwa. Usifadhaike katika roho yako. Kristo anaenda kutuandalia, anaenda kuliandalia kanisa lake kwa jina la Yesu Kristo. Anaenda kulitetea kanisa, anaenda kulitengenezea kanisa makao. Wakati ambao mnaishi katika dunia hii, wakati ambao mnaishi katika ulimwengu huu, ulimwengu ambao umejaa na vitu visiokuwa vizuri, ulimwengu ambao umejaa na magonjwa, ulimwengu ambao umejaa na uchawi, ulimwengu ambao umejaa na maadui. Lakini tazama, akasema kwamba msifadhaike katika ndani ya roho zenyu, mimi Yesu ninaenda. Usidhani ya kwamba kuenda kanisani utaenda mbinguni. Usidhani ya kwamba kuishika dini yako utaenda mbinguni. Jambo la maana sana, kila mwanadamu Ambaye amesaliwa ako chini ya jua, ni sharti umkiri Kristo kwa kama mwokozi wa maisha yako, na baada ya kumkiri Kristo anza kutubu dhambi na kukaa katika utakatifu na kujua kwamba Yesu Kristo na dhambi, basi jua kwamba utakuwa adui mkubwa sana machoni pake Kristo Yesu, kwa sababu hajapendezwa na dhambi ndani ya mwanadamu, lakini anataka sana mwanadamu atakayempokea na mwanadamu atakayemjua sasa atubu na arudi katika utakatifu, kwa sababu utakapomkiri Kristo na kutubu na kukubaliana na Kristo, basi jua kwamba sasa Yesu atakuwa ndiye baba, atakuwa ndiye mzazi asiyokuwa na mapendeleo au baba asiyokuwa na mabaya kwa watoto wake, kwa sababu sasa kanisa litakuwa limekwisha shika sheria yake na kanisa litakuwa limekaa katika uwepo wa Kristo Yesu. Kwa hivyo amesema ya kwamba tusifadhaike, tusifadhaike, basi anaenda kutuandalia makao. Tutap screen tafadhali, tutaangushwa. Tuwe watu wa kusikiza na tuwe watu wa kutii. Tuko tu katika madhabahu haya wakati ambao Kristo anazidi kututengenezea njia, wakati ambao Bwana anazidi kuandalia njia. Wakati utakapoingia katika operation, Bwana ataondoa kila vita, ataondoa maadui, ataondoa kila laana zote ambazo zilikuwa zimekuandama, ataondoa kila uchungu wote unaopitia. Ni vyema sana Kristo azidi kulitawala kanisa na ni vyema Kristo azidi kulipigania kanisa majira kama haya na mazaa kama haya, wakati ambao wanadamu wameishi kuyanywa maji machafu, lakini naamini ya kwamba mazaa haya Mungu atatupatia nafasi ya kuifanya kazi yake na Mungu atatuongoza. Watu wengi wamfuate Yesu Kristo. Msije mkadanganywa na madhabahu za Illuminati, msije mkadanganywa na madhabahu za Freemason, basi mkamfuate Yesu Kristo. Yesu ako na maisha mazuri hapa duniani, kisha tunapoondoka tena tunaishi pamoja naye milele hata na milele kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo katika nafasi hii Bwana akasema kwamba anaenda kutuandalia makao. Basi kanisa sasa tusifadhaike. Kanisa tusianze kutetemeka. Kanisa tusianze kuogopeshwa na wachawi ati na mapepo. Hapana. Kanisa tusianze kuogopeshwa ati na magonjwa ati na vita za maadui. Jueni ya kwamba tunaye Kristo ambaye ameenda kutuandalia makao. Jueni ya kwamba tunaye Kristo ambaye amesimama upande wetu kwa ajili ya kulipigania kanisa katika majira haya. Kumbukeni katika maandiko Matthew chapter number 11 verse number 12. Maandiko inasema kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbingu utapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaouteka, in the mighty name of Jesus. Jueni ya kwamba sasa kwa ajili ya kanisa kujengwa na kanisa kusimamishwa katika uwepo wa Bwana na kanisa kusimamishwa katika njia ya mitume na manabii, na ni lazima tukubali kukiri dhambi zetu na tukitubu na kuondoka katika dhambi, ili tusimame katika uwepo wa Kristo, ili tusimame katika njia ya Kristo, ili tukubaliane na Bwana wetu Kristo, ili tutembee pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati ambao kanisa linateseka, wakati ambao mtu anaomba lakini ameishi kwa mateso, ameishi kwa uoga, anaogopeshwa na wachawi, ameishi kuogopeshwa na magonjwa, ameishi analia, ana ndoa. Basi jueni ya kwamba maandiko inasema tangu siku zile za Yohana hata sasa, wakati Eliya anahubiri, ufalme wa mbingu utanyakuliwa kwa nguvu, na wenye nguvu basi watauteka. Na ujua kwamba sio nguvu za mwilini, basi ni kila mmoja kusimama imara ili akapate nguvu za Roho Mtakatifu. Maandiko ikasema katika Warumi mlango wa 8 mstari wa 7, maandiko inasema kwamba amjua kwamba enyi watu wenye mwili ni maadui wa Kristo. Basi jueni ya kwamba wakati ambao mwili wako na kuongoza, wakati ambao umefunga kipawa kile akitumiki katika ndani ya maisha yako, akifanyi kazi katika maisha yako, basi jua kwamba utakuwa unasema ya kwamba naenda kanisani nimeokoka, lakini umekuwa ni adui mkubwa wa Kristo. Maana Yesu hajatambua mwili, bali anatambua roho ambayo iko ndani ya mwili. Mwili hulinganishwa kama nyumba ambaye mwanadamu ameijenga na anaishi ndani. Wanapoishi katika ile nyumba, basi ile nyumba unaitengeneza inakuwa safi. Hiyo nyumba huwezi kukosa kuitengeneza. Utanunua vitambaa na kuweka kwenye viti, utanunua vitambaa na kuweka kwenye meza, vyombo zitakuwa ni visafi. Basi jueni ya kwamba mwili huu ndio nyumba ambaye mwanadamu anaishi hapa duniani, na hiyo nyumba huwezi ukaacha ikawa chafu. Na kwa nini unaacha mwili wa Kristo unachafuka? Kwa nini unaacha mwili wa Kristo unachafuka? Akanena katika Katika Methali 12, toeni basi mili zenyu zikawe dhabihu iliyo hai. Kanisa la Kristo siku ya leo, jueni ya kwamba tunateseka kwa sababu ya kiburi chetu, tunateseka kwa sababu ya akili ya duniani, tunateseka kwa sababu tumekataa maonyo. Lakini mwanzo kumbuka ya kwamba Bwana amesema naenda kuandalia makao. Yani mwanadamu usifadhaike katika roho yako, anaenda kuandalia makao. Sasa jueni ya kwamba dunia hii utakaposhika sasa hili neno na likae katika ndani ya roho yako, neno litakalo kubeba na kukuunganisha na Kristo Yesu, neno litakalo kubeba na lipigane na uchawi na uganga, neno litakalo kubeba na liondoe magonjwa ambayo imesimama, neno litakalo kubeba na kukupitisha katika maadui. Akasema kwamba tangu siku za Yohana hata sasa siku za Eliya, basi jueni ya kwamba ufalme wa mbingu wananyakuliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na akasema katika Warumi ya kwamba hamjua kwamba watu wenye mwili au watu ndio wamekuwa maadui wakubwa kwa Kristo. Yesu hajapendezwa na mwili wa teule. Ni wakati ambao kila mmoja ni lazima ufanye juhudi kubwa sana kwa ajili ya kupokea Roho Mtakatifu. Ni lazima mtafute Kristo katika ndani ya roho yako. Kumbuka katika maandiko ya Luka mlango wa 2 pale mstari wa 36, maandiko ikawa inaongea kuendelea. Kulikuwa na mwanamke mmoja binti Fanueli, alikuwa ni mjane. Huyu mwanamke binti Ana alikuwa ni mjane, ni mke wa Fanueli, na maandiko inasema kwamba mume wake alikuwa amekufa miaka 7 kama hayuko, amekamilisha miaka 84. Na katika hizi miaka maandiko inasema kwamba aondoke hekaluni usiku hata na mchana, alizidi kumtafuta Mungu katika roho yake. Ni nani mwenye nitapata hapa ako na kiu ya kumtafuta Yesu? Ni nani nitapata hapa ako na kiu ya kumtafuta Yesu? Ni nani nitapata hapa ako na kiu ya kumtafuta Yesu? Maandiko inasema kwamba aondoke hekaluni usiku hata na mchana, anazidi kufunga na kuomba. Just imagine, can you angalia, ni miaka 84, lakini huyu mwanamke anazidi kufunga na kuomba. Huyu mwanamke anazidi kukesha kwa ajili ya utukufu wa Jehova. Huyu mwanamke anazidi kuomba. Huyu mwanamke anazidi kumtafuta Kristo. Na kizazi cha leo, nani ameroga kizazi cha leo? Nani ametoa kizazi cha leo kwa neno la Kristo? Wakati ambao sauti ya mtu iliye nyikani inaita ikisema kwamba tengenezeni njia ya Bwana. Yesu yuaja kwa ajili ya kanisa. Yesu yuaja kwa ajili ya wateule. Yesu yuaja kwa ajili ya watakatifu. Wakati ambao tumefika, si wakati wa kuishi katika dhambi, ni wakati wa kutubu na kugeuka na kumpenda Kristo na kutazama Kristo na kuishi na Kristo na kumwabudu Kristo katika ndani ya roho zenyu. Msije sasa mkadanganywa kwamba ati sadaka ndiyo inamuokoa mtu. Msije mkadanganywa kwamba ati tithe ndiyo inamuokoa mtu. Maandiko inasema katika Ibrania ni mlango wa 12 mstari wa 13, msije mkakipotosha kitu kiwete. Basi jueni ya kwamba mwanadamu unapokuwa umeishi duniani, ndiyo neno hilo umelijua, lakini jua kwamba umelijua kwa ujinga, umelijua kwa kukosa kulijua kwa ukweli. Ndipo akasema msipotoshe kitu kiwete, ili tupate kutengeneza njia, ili mtu huyu akapate kumjua Kristo, huyu mtu akapate kumrudia Kristo, huyu mtu akapate kutubu na kujirudia kwa Kristo. Maandiko ikasema 13, maandiko ikasema ya kwamba 14, basi kweni na amani na watu wote, basi kweni na amani na watu wote, na pasipo huo utakatifu hakuna atakayemuona Yesu Kristo. Watu wa Mungu, haja yetu kubwa sana ni kuingia katika uzima wa milele. Haja yetu kubwa sana ni kuingia katika ufalme wa Yesu. Kenya, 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 Kenya na ulimwengu wote, haja ya kanisa ni kuingia katika uzima wa milele. Haja ya kanisa ni kuingia katika uzima wa milele. Haja ya kanisa ni kumngojea Kristo katika maisha yao. Haja ya kanisa ni kubarikiwa ndani ya Kristo Yesu. Haja ya kanisa ni kumngojea Kristo. Wakati na majira na saa imefika, parapanda inapiga watakatifu. Mzidi kutubu, mzidi kutubu, mzidi kujitakasa na kuondokea dhambi. Kristo Yesu analitazama kanisa. Yesu analitazama kanisa. Yesu analitazama kanisa. Yesu analitazama kanisa. Hakuna magonjwa asiyoyaponya, hakuna kitu asichokutendea. Lolote muombapo Yesu anajibu. Ni kitu gani kinakutesa katika maisha yako? Ni kitu gani kinakuhangaisha siku ya leo? Ni nini kimesimama kinapigana maisha yako? Amini tu Kristo katika madhabahu. Wakati ambao Yesu ametuma mtumishi wake akasema, enda ukahubirie watu kosa lao, ukawaambia watubu na wageuke wanirudie. Masaa imefika na siku imefika, mkijua kwamba masaa kama haya, pasipo Roho Mtakatifu tunaishi maisha ya taabu, pasipo Roho Mtakatifu tunaishi kwa mateso, pasipo Roho Mtakatifu tunaishi kwa kuhangaika.
Lakini wakati ambao Yesu ametupa nafasi kwa ajili ya kulirejesha kanisa katika njia, katika uwezo, katika mamlaka, katika upendo, hakuna jambo linalomshinda Kristo kama utamwamini katika roho yako. Siku hii ya leo anakushika mkono na anatembea pamoja nawe. The mighty name of Jesus. Tangu siku za Yohana hata sasa, jueni ya kwamba ufalme unanyakuliwa kwa nguvu na wenye nguvu watauteka. Hizo nguvu utatoa wapi? Si kukula ugali na kidheri. Ni nguvu utakapokubali roho yako isikize neno la Kristo. Ni nguvu ambazo utakubali ujengwe mahali penye umekosa uonywe na kukemewa, lakini ukae pale kwa ajili ya kukubaliana na Kristo, maana amesema kwamba anaenda sasa kutuandalia makao. Je, ni wangapi wako tayari kuenta pamoja na Kristo? Wangapi wako tayari kuingia katika ufalme wa Baba? Wangapi wako tayari kwa ajili ya Kristo Yesu? Yesu analipenda kanisa lake katika dunia hii. Yesu analichunga kanisa lake na kulilinda kabisa, ambao anatuambia kwamba tusifadhaike katika roho zetu. Bwana anaenda kutuandalia makao. Bwana anaenda kutuandalia makao. Bwana anaenda kutuandalia makao. Wangapi wako tayari kwa ajili ya haya makao? Wangapi wako tayari kwa ajili ya toba hili? Wangapi wako tayari kwa ajili ya ushindi wa Kristo? Wakati na mazaa tumefika, usifadhaike katika roho yako. Mungu yu tayari kwa ajili ya kupigania. Mungu yu tayari kwa ajili ya kushika mkono. Mungu yu tayari kwa ajili ya kutembea nawe. Chochote kinachokusumbua, amini Kristo katika ibada hii akakupe ushuhuda na ukakubali maisha yako kukombolewa tu, maisha yako kumpokea tu Yesu Kristo, ukubali tu maisha yako kumpa Yesu kuanzia sasa. Mambo unayoona ni magumu, utakapompokea Kristo hakika utakuwa na ushuhuda katika maisha yako. Utashangaa, utasema ni mimi kweli? Yesu anapotenda anatenda kabisa. Yesu anapotenda anatenda kabisa. Anataka tu imani, anataka utakatifu. Anataka imani, anataka utakatifu. Hiyo ndio sadaka yenye iko na nguvu katika Kristo. Wakati ambao tunazidi kumlilia na kumpenda, basi tuzidi kumpenda na kumtafuta katika ndani ya roho zetu, na tusimame katika msimamo wa kumpendeza Jehova katika maisha yetu. Usije ukafadhaika na yale maisha ambayo unaishi, usije ukahuzunika kwa yale mateso unapitia, usije ukafadhaika kwa ile hali unapitia. Siku ya leo ibada hii ikawe yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ikawe yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Leo wanadamu, ndoa imefanya wokovu wa mtu umerudi nyuma. Leo wanadamu, maisha imefanya mtu amerudi nyuma. Leo wanadamu, magonjwa imefanya mtu amerudi nyuma. Leo wanadamu, madeni imefanya mtu amerudi nyuma. Katika ibada hii ambao Kristo ameleta uwezo, ameleta nguvu kwa ajili tu ya kanisa kumpokea, kwa ajili tu ya kanisa kumkubali, kwa ajili tu ya kanisa kuitikia. Sijui ni shida gani unayopitia, lakini juu ya kwamba kichwa kuu kimesema ya kwamba usifadhaike katika roho yako. Bwana anaenda kutuandalia makao. Kwa hivyo usifadhaike katika mambo unapitia leo. Kama utaamini katika imani moja, roho moja, mwili mmoja, Yesu anakuondolea mateso, Yesu anakuondolea vita, Yesu anakuondolea maadui, Yesu anakuondolea magonjwa, Yesu anakuondolea vifungo. Anatembea pamoja na kanisa, anatembea pamoja na wateule. In the mighty name of Jesus. Haijalishi ya kwamba umelia mara ngapi, haijalishi ya kwamba umeachwa, haijalishi ya kwamba unateseka. Anataka utakatifu ndani ya roho, anataka watu wanaomwabudu, anataka watu wanaomtumikia, anataka watu wanaomwamini. Yesu ameleta uvuvio huu, Yesu ameleta uvuvio huu kwa ajili ya kusimamisha mtu, kwa ajili ya kurejeshea mtu maisha, kwa ajili ya kurejeshea mtu imani, kwa ajili ya kurejeshea mtu maombi, kwa ajili ya kurejeshea mtu vipawa. Walikuwa ni mwimbaji mzuri, walikuwa unaimba mpaka watu wanajazwa na nguvu, watu wanafunguliwa. Siku ya leo unapojaribu kwenda kuimba, unasikia mwili tu ni kama umechoka. Ukijaribu kwa nyumba kuomba, unasikia tu usingizi nimekukamata. Mahali popote penye walikuweka katika ibada hii siku ya leo, radi ya damu Yesu itashuka mahali pale.
Itapiga kila kambi, itapiga kila giza, itapiga kila laana, itapiga kila vifungo katika jina la Yesu Kristo. Hakuna silaha itakayesimamishwa mbele yako na ikapata kukuangusha. Yesu akiwa upande wetu, nani aseme jambo lolote juu yetu? Basi ni Kristo ndiye anatutia nguvu, Yesu ndiye anatupigania na Yesu ndiye anatutetea, in the mighty name of Jesus. Hali unaipitia siku ya leo sitazame. Sasa tazameni msalaba kuanzia leo. Mateso unaipitia siku ya leo siyatazame. Sasa tazameni msalaba kuanzia leo. Daudi akasema katika Zaburi mlango wa 4 mstari wa 2, alimuona Bwana katika mateso yake, alimuona Bwana katika dhiki yake, alimuona Bwana katika vilio vyake, alimuona Bwana katika vita vyake. Usifadhaike kwa kile unachopitia. Wakati ambao umefika sasa, ni wakati ambao Kristo anaenda kupigania, ni wakati ambao Mungu anaenda kujionyesha waliokutesa na kukuhangaisha, wakati ambao anakujaza na nguvu zake, wakati ambao unakubali roho yako kumpea, ni wakati ambao Yesu anachukua nafasi ya kusimama na kuliongoza kanisa, na kusimama na kulipigania kanisa, na kusimama na kulifungua kanisa. Wakati ambao tumefika, hakuna vita, hakuna vita juu ya watakatifu, hakuna kushindwa juu ya watakatifu, hakuna maafa juu ya watakatifu. Yesu anaenda kusimama na kutawala. Utakufa kifo chenye Mungu alikuandikia. Hakuna mchawi atakaye kuua, ewe mwana wa Yesu Kristo. Hakuna magonjwa atakaye kuua. Utaishi mpaka muda Yesu Kristo alikuandikia. Wakati ambao tumefika ni wakati ambao tunastahili tumwabudu Bwana sana, ni wakati ambao tunastahili tumkimbilie sana Bwana. Wakati kama huu, ukitazama maisha yako, uchungu na mateso imezidi kuongezeka. Ile roho ya mwanamke ule Ana binti Fanueli ikaingia ndani ya mtu. Maandiko jinsi imenena katika Luka mlango wa 2 36 hadi 39, Bwana akasema kwamba huyu mwanamke hakukuwa anaondoka hekaluni, huyu mwanamke alikuwa anakesha, anafunga, huyu mwanamke alikuwa anamtafuta Jehova katika maisha yake. Sijui siku ya leo ni kitu gani kinaweza kuwa kimesimama katika maisha yako. Hauna raha katika maisha yako, hauna raha katika maisha yako, hauna raha katika maisha yako. Lakini huyu mwanamke alikosa pia raha, alikosa raha na akajawa na huzuni. Na maandiko inasema ya kwamba hata Yerusalemu akawa anangojea ukombozi wa huyu mwanamke. Ni nani atakayetokelezea na apate kukomboa huyu mwanamke? Ni nani atakayetokea na akapate kumuokoa huyu mwanamke? Maandiko inasema kwamba akaketi hekaluni usiku na mchana, akaishi pale akiwa anamtafuta Mungu, anamwabudu Mungu. Shida yako leo unaipitia, unapomwamini Kristo katika madhabahu na kuyachukua haya madhabahu kuyajenga katika roho yako, basi jua kwamba kuna jambo ambalo Mungu anakuja kufanya, ambalo Mungu anakuja kukutendea, ambalo Mungu anakuja kufungua njia mpya pasipokuwa na njia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Safari ya imani, safari ya imani. Vita tunazopigana sio vita vya mwili na damu, bali tunapigana vita visionekana. Wakati ambao mambo zako zinaharibika, wakati ambao mambo zako haziendi, jua ya kwamba kuna adui amesimama na akasimamisha vita usioviona. Lakini siku ya leo, wakati mwanadamu unapozidi kuamini katika roho yako, unapozidi kunyenyekea masaa kama haya, unapozidi kulia mbele za Jehova na kujiachilia mbele za Jehova, jua ya kwamba ule mwanamke alilia mbele za Mungu wa Israeli, akawa anamwambia Yesu, sitaweza bila wewe, maana maadui walizidi kuongezeka, maana vita vilizidi kuongezeka, lakini alizidi kuwa mwaminifu katika machoni pa Kristo, alizidi kuwa mwaminifu katika machoni pa Kristo. Leo, siku ya leo, siku ya leo unapitia mateso, imefanya paka imani imerudi nyuma, imefanya paka vile ulikuwa unamtumikia Jehova hata kutumika uwezi ukatumika. Wanadamu wamekudharau, wanadamu wamekupiga vita, wanakuhangaisha usiku na mchana, wananena kila jambo vyo juu ya maisha yako, wanasema sasa kama ni wokovu ukae, mwanangu, hujakuja kuabudu wanadamu, umekuja kumwabudu Kristo Yesu. Hata hilo kanisa kama unapigwa vita, endelea kutafuta ushirika wako na Kristo, ukazidi kusimama pamoja na Kristo, ukazidi kumlilia Yesu katika roho yako, ukazidi kudaisha Kristo katika madhabahu. Yesu yuko kwa ajili ya maisha yako. Wanaokupiga vita wakati ni wao wanakupiga vita ili wakufanye ukuwe imara katika imani, wakati ni wao wakupige vita ili wakufanye ukuwe imara katika imani. Na wakati unaposimama na kumtumikia Kristo, Yesu anajua kwamba huwezi ukashindwa. Yesu anajua kwamba huwezi ukaanguka. Yesu anajua kwamba huwezi kukushinda. Wanajua kwamba wewe ni mshindi katika maisha yako, in the mighty name of Jesus.
Matthew chapter number 11 verse number 12. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbingu utanyakuliwa kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakao uteka, katika jina la Yesu Kristo. Sasa ni kuliandaa kanisa, ukijiweka tayari kabisa na ukijua kwamba ulimwengu mahali pe tumefika ni kanisa kutubu, maana Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa lake, anarudi kwa ajili ya kanisa lake, na tujua kwamba haya yote anafanya, anaponya watu, miujiza mikubwa zinaendelea kutendeka katika ulimwengu kwa ajili ya kuonyesha kwamba anarudi kwa ajili ya kanisa, ili wanadamu wapate kumwogopa na kusimama katika njia ya toba na kumlilia Kristo. Hakuna maombi Kristo anapenda kama maombi ya toba. Watu wa Mungu, usijitabisha na kuomba vitu ya dunia hii, endelea kutubu na kulia, ukijitenganisha na madhabahu ya kwenyu, madhabahu penye umeoleka, madhabahu penye umeoa, madhabahu ya nyumbani kwenyu, ukiendelea kujitenganisha nayo kabisa, ukilia mbele za Bwana katika njia ya toba. Na akasema kwamba tangu siku za Yohana hata sasa siku za Eliya, ufalme wa mbingu utanyakuliwa kwa nguvu, na wenye nguvu pekee ndio watakaouteka, sio nguvu za mwilini wanangu, bali ni wale wamejazwa na Roho Mtakatifu. Ni wakati wa kanisa kutafuta Roho Mtakatifu, ni wakati wa kanisa kutubu na kuachana na dhambi, ni wakati kanisa tusilale, ni wakati kanisa muongeze imani, ni wakati kanisa muongeze maombi. Angalieni mambo inayotendeka katika ulimwengu, angalieni jinsi vile tetemeko la ardhi inapiga nchi, angalieni jinsi vile mafuriko inapiga kila nchi, angalieni jinsi vile magonjwa, vita, maandamano, angalieni jinsi vile vita vimejaa kila nchi, angalieni jinsi amani imezidi kupunguka katika nchi. Sasa basi tumrudie Kristo katika njia ya toba, ili tuunganike na Kristo wakati anaporudi, anapolinyakua kanisa, basi kanisa lipate kwenda katika uzima wa milele, kanisa lipate kuingia katika ufalme wa milele. Katika dunia hii ambayo unaishi ni dunia ambayo imezidi kutesa wateule, ni dunia ambayo imezidi kutesa watakatifu, lakini zidi kuamini katika roho yako, ukijua ya kwamba Mungu ndio muweza katika maisha yako, ukijua kwamba Mungu ndio tegemeo katika maisha yako. Vita vimekuwa ni vingi, maadui wamekuwa ni wengi, lakini katika vita hivyo vinafanya imani yako ikuwe sawa, vinafanya msimamo wako ukuwe mzuri. Haijalishi ni mangapi wamezungumza, haijalishi ni mangapi wameongea, haijalishi ni mangapi wamenena, haijalishi wameungana watu wangapi, mahali popote wamekufungia, mahali popote waliweka jina lako, mahali popote waliweka maisha yako, siku ya leo Kristo Yesu anaenda kukufungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imefika wakati kanisa sasa likapumzishwe kuondolewa katika mateso ya magonjwa, likapumzishwe kuondolewa katika vita, kurogwa, kukataliwa, kulia katika maisha yako, kuhangaika katika maisha yako. Imefika wakati sasa kanisa litolewe katika shimo lile ambalo wamekuwa wameweka, shimo la magonjwa, shimo la kurogwa, shimo la imani kuisha ndani ya watu, na watu kurudi kuitegemea injili ya dunia au vitu vya dunia ambao Kristo hajavipenda katika maisha ya mwanadamu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wakati ambao tumefika, kila mmoja mahali penye uko, amini Kristo ni muweza katika maisha yetu. Ninapoingia katika msako, ninapoingia katika vita, ninapoingia katika vita, ninapoingia katika vita, amini Kristo mahali penye uko. Kama unaweza panda juu, panda. Nikiingia katika msako hakuna receive yote nitachukua kupandisha juu. Ninapoingia katika msako, amini Kristo. Nikiingia katika msako, nikiingia katika msako, usisumbukane na kutap screen wakati ninaanza msako. Wakati huo itakuwa ni wewe kuamini mahali penye uko, maana ninaona nguvu ni kubwa sana ambazo zinaleta ushindi mkubwa sana katika ibada siku ya leo, katika ibada siku ya leo, katika ibada siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sijui ni shida gani unaipitia. Kabla sijaongea na wewe, Yesu akutendee, Yesu akutendee, Yesu akutendee. Hata kama wewe ni mgonjwa umelala mahali, kuna nguvu zinashuka na kupiga hilo giza la magonjwa. Utajisikia kwamba umepona na umesimama. Utajisikia kwamba umepona tu, umepona tu na umesimama.
Utajisikia kwamba kuna mwili, kuna nguvu ndani ya mwili, kuna nguvu, kuna nguvu ndani ya mwili. Utajisikia tu ya kwamba vifungo vimefunjika na vimekatika. Utajisikia tu ya kwamba uko huru kabisa na uko na amani katika roho yako. Magonjwa ambayo zinakutesa na kukuhangaisha, hii ibada ikawa ni ibada kubwa sana kwako, ambayo utazidi kushuhudia, utazidi kusimulia matendo ya Mungu, ule umbali ambao amekutoa. Sijui ni shida gani unaipitia, lakini nataka uchukue tu dakika kidogo waamini, dakika kidogo waamini. Msako huu unapoendelea kuzunguka katika madhabahu, Yesu asimame, Yesu apigane, Yesu akutetee, Yesu akutetee, Yesu akutetee. Tunaingia katika vita. Sijui ni siku gani alikuroga, sijui ni siku gani alifunga maisha yako, sijui ni siku gani uliacha kumwomba Mungu na ulikuwa mwombezi mzuri, sijui ni siku gani umerudi nyuma. Masaa haya, masaa haya, masaa haya, masaa haya, revival inakuja kubwa kabisa. Watu watatapika manyoka ambazo wameweka ndani ya miili zao. Watu watatapika giza ambalo limewekwa ndani ya miili zao. Watu wanaenda kutoa vitu ambazo zimefunga miili zao. Watu wanaenda kufunguliwa, viwete wanaenda kutembea, vipofu macho zinafunguka, viziwi masikio zinaenda kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ambayo imekaa ndani ya mwili wako, magonjwa imekaa ndani ya mwili, amini Kristo. Ukosefu wa kazi, vita kazini, vita kwa ndoa, vita kwa familia, vita kwa maisha yako, amini Kristo katika hii ibada. Ikawe ni ibada yako, ikawe ni ibada yako, ikawe ni ibada yako, ikawe ni ibada yako. Usikie tu nguvu za Bwana zinatembea, zinatembea ukiwa ofisini, ukiwa kwa gari, una drive gari, uko barabarani, huenda uko hotelini, huenda uko kwa nyumba yako, uko kazini. Amini Kristo hapo tu. Warumi mlango wa 8, wa 10 mstari wa 8 akasema, naliamini aje hili neno hapo mahali penye uko Yesu Kristo yuko mahali pale. Amini Bwana, mazaa haya kuna mtembeleo mkubwa sana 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 sana. The mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni wakati mwingine tena Kristo, naitisha damu yako ya milele, damu ya ukombozi, damu ya uponyaji. Yesu, kila mahali, kila mmoja ukimguza, kila mmoja ukimguza, viwete, vipofu, viziwi, Yesu Kristo akiwaguza, the mighty name of Jesus. Baba, ninakuita, ninajua kwamba ni mengi umeyafanya, ni mengi umetenda Kristo katika madhabahu, kurudisha amani katika ndoa ambazo zimekosa amani, ukiponya magonjwa katika mili, ukiponya magonjwa, kuondoa mateso kwa kifua, mateso kwa tumbo, mgongo, mifupa ambazo zinauma, Kristo ukirudisha nguvu. The mighty name of Jesus. Ninatuma nguvu zako kila mahali, kila mahali. Yesu Kristo, wewe ni muweza, wewe ni tegemeo. Mahali popote Yesu wamefungia hizi roho, huenda ni baharini, makaburini, angani, ardhini, masaa kama haya, the mighty name of Jesus, the blood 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 of Jesus. Everywhere, everywhere, msako, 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 msako. Tangu siku za Yohana, ufalme wa mbingu unanyakuliwa kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. The mighty name of Jesus, I send power everywhere, everywhere, everywhere. Haijalishi uko mbali gani, amini Kristo. Kuumwa na kichwa, roho ya wazimu inapigwa na kung'olewa. The mighty name of Jesus. Madhabahu zimekaa kwa tumbo, unaumwa na tumbo kila wakati, tumbo kufura kila wakati, kumwagikwa na damu kila wakati, hiyo roho inakamatwa. The mighty name of Jesus. Everywhere, everywhere, everywhere. Kila madhabahu, roho za pressure, cancer, ulcer, roho za malaria, magonjwa katika mili, Magonjwa, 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 everywhere, everywhere. The mighty name of Jesus. Power, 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 power. Kila roho inapigwa. Amini Kristo tu, amini tu huyo Yesu. The mighty name of Jesus. Touch everywhere. Madhabahu za uchawi, roho za Illuminati zimenyang'anya, zimepoteza vijana wengi. Madhabahu za Illuminati zipigwe kwa radi ya damu ya Yesu Kristo. Yesu ni mwenye nguvu. Kanisa la Kristo linateseka, linateseka masaa kama haya. The mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus. Magonjwa zinapigwa, magonjwa zinang'olewa. Yes, everywhere. Power, power, power. Kila mahali mapepo zinaondoka, asitakaa katika mili, asitakaa kwa nkaenyo, asitakaa kwa ndoa, watoto kulia kila wakati, magonjwa mwingine baada mwingine, nyumba yako imekuwa kama chemistry. Hiyo roho inapigwa, hiyo roho inapigwa. Out! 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 Inatoka, inatoka, inatoka. Msako wa damu ya Yesu Kristo inatoka, inatoka, inatoka. Madhabahu katika mwili, madhabahu kwenye viungo vyako, madhabahu kila mahali, unalia kila wakati, amani imekosekana katika maisha yako, vita kazini, vita kwa huduma, vita kwa ndoa, vita kwa mashamba, vita kwa maisha yako. Hiyo roho ya vita inang'olewa kwa jina la Yesu, inapigwa, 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 inapigwa. Out! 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 Moto, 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 moto. Msako, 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 msako. Touch everywhere, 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 everywhere. Roho za malaria, roho za pressure, kansa, magonjwa ndani ya mwili inapigwa na kuondoka. Mapepo zinachomeka, madhabahu kwa mwili wako zinang'olewa katika jina la Yesu. Vita kazini, vita kwa huduma. Ni nani anatesa maisha yako? Ni nani amepeleka kwa uchawi? Nani amepeleka kwa uganga? Radi ya damu ya Yesu, radi ya damu ya Yesu. Touch everywhere, touch everywhere, touch everywhere, touch everywhere, touch everywhere, touch everywhere. Kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Msako, msako, msako. Moto unawaka, moto unawaka. Haijalishi penye umewekwa, kama ni makaburini, kama ni ardhini, baharini, radi ya Yesu Kristo inapiga. Madhabahu za wachawi, roho za giza zimeinuliwa juu ya maisha yako, vita katika maisha yako, huduma ni ngumu, wanaotesa maisha yako, radi ya damu ya Yesu Kristo. Power, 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 power. Kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Msako, msako, msako. Kusanya kila madhabahu, kusanya kila vita, kusanya kila maadui, kusanya kila magonjwa katika viungo, katika mwili, mateso, mahangaiko, radi ya damu ya Yesu Kristo. Moto, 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 kila mahali, kila mahali. Majini zinapigwa, bahari zinapigwa, zinapigwa kwa jina la Yesu. Mateso juu ya maisha yako zinang'olewa in the mighty name of Jesus. Vita juu ya maisha yako, roho za majini zinapigwa in the mighty name of Jesus. I am sorry. Life inakatwa, shida sijui ni nini. Life inakatwa, lakini Bwana atabaki kuwa Bwana tu. Lazima Yesu atashinda. Life inakatwa, hata ukitapo haitaenda, tayari inakatwa, na hizo taps zimekuwa juu, sijui shida ni nini. Shetani kupigana na huduma, shetani kupigana na watu wa Mungu. Life inakatwa, lakini narudi tu, narudi tu. Shikilia pale, kama hujafollow follow haraka ndio utanipata. Bado msako unaendelea tu, bado msako unaendelea, bado msako unaendelea. Life inakatwa, lakini shikilia pale, shikilia pale, narudi tu.
Narudi tu, maana tumeangushwa tayari. Sijui shida ni nini, mbona tuangushwe? Vita ni vikubwa tunayopigana na nguvu za giza. Shetani hawezi furahia, lakini shikilia pale, narudi tu saa hizi, maana nimeshakatwa tayari, hakuna vile nitafanya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, utabaki kuitwa Mungu